Mnyamwezi wangu. Mtoto ananawili sasa hivi anatakata uso wake wa kumelemeta. Kampita paka Isa Tambu. Isa weusi wake mbaya, weusi wa kufifia. Weusi wenye roho mbaya wa Isa Tambu. Cheki weusi wake unamelemeta namna hii kama mpingo. Yaani una Isa, huyu kaja rangi yake ilififia lakini kashampita Isa. Isa una roho mbaya sana. Hata huyu kakupita rangi tena. Sasa hivi wewe uso wako umekuwa kama tairi la gari. Huyu mwangalie uso wake wa kumelemeta. Sasa hizi usiku lakini anamelemeta kama vile mpingo. Acha roho mbaya Isa. Maisha unaongopea watu tajiri, unajenga nyumba zako za kujaa maji, una roho mbaya. Oya, haya maisha Isa. Oya, wewe mtu una roho mbaya sana. Mungu akuweke tu uteseke hivyo hivyo. Uuze magari mpaka kiama. Shamba. Uongo. Huku unarudi nyumbani kwako peke yako sasa. Wale watu ushaachana nao. Cheni ushamba ni hasa wasomi. Yaani nyinyi wasomi nyinyi. Mungu akupeni maisha marefu. Kabisa Jack mtu hajai kuanza na kufikiria wala kukosea kwenye maisha yake, hana hata chizi, hana hata ndondocha, msimu yote Januari mpaka Desemba hajawahi kufilisika wala kuwaza. Mungu alishamwekeaga kabisa.
Laki bwana.
Unaweza kuleta mjini mimi?
Usizidishe usizidishe laki tena.
Unaweza kuleta mjini mimi? Achana naye. Wewe mshamba unaweza kuleta mjini? Huyu mshamba ni tajiri. Puli, una maboti. Hata kusema Doto njoo huku ukae upate riziki.
Sasa muda bado.
Kwa maana bado hujafungua hoteli yako.
Bado sijafungua. Sio hoteli ile nyumba ya kuishi.
Ni wapi? Ni nini? Ah, bwana wewe, bwana wewe.
Aviero.
Bwana acha mambo yako. Je, madalali vipi bwana? Acha mambo yako.
Wewe unawaza hela tu, mimi nawaza kuishi.
Ile nyumba ya kuishi. Sema kia Mungu.
Haki ya Mungu tena.
Angalia mtu alivyokuwa na maneno huyo. Ile ni nyumba ya kuishi.
Wewe unawaza nyumba ya kuishi ile.
Eh bwana, ina swimming pool, ina poli, ina sio mbuga za wanyama.
Na wanyama umewaweka tena mule mule.
Ninajua tajiri.
Wanyama umewaweka wewe.
Ni mkoa gani ule?
Mimi ninapaka tu mule na mbwa.
Kama Isa. Sasa huyu ndo tajiri na bunda.
Ehe.
Jibu kusema nina gorofa. Uongo mzee wangu.
Kweli.
Na gorofa alijengewa kitambo na wazungu mkataba. Kwao Kibada nyumba yake iko karibu na bahari. Waambie basi changamka wewe mtu.
Wewe nini?
Oya, maisha ana mwenyewe ukimwona unamwona kama mtu mjinga huyu. Kumbe ana maendeleo, anakutana na watu fudenke, maisha yanaenda. Huyu hapa. Si yenyewe vichogo mnajisifia mitandaoni. Huyu hapa. Fulana yake ikavaa siku ya sita. Wewe uvai. Na ana maisha mazuri, ana familia. Na akifika kwenye eneo lake jioni anapokelewa, mzee karudi. Kuna mtu anaipokea ibaskeli mlangoni. Analinda, mwisho wa mwezi analipwa 600,000. Anaipeleka inakokaa sehemu yake, mzee anakwenda mjengoni. Mungu akubariki.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Jifunzeni kupitia binadamu wenzenu, acheni dharau, acheni midomo. Huyu saizi alipaki baskeli lake aje, wewe muuza machungwa. Tena unamuita kwa shauti. Why? Which is which, you know some people. Tena unamuita na unatia neno la Kiingereza. Wewe muuza machungwa, what is from you know? Nini wewe babu? Darasani ndio ulichosomea hicho? Au darasani mkuja kuwakemea watu? Yaani ulikuwa unamu ukitoka darasani uje kutufokea. Ah, tufokeza. Sisi tunaendelea na mradi wetu wa machungwa.
Waambie hao.
Endelea kutufokea. Si maisha yetu, mradi wetu wa machungwa.
Wa machungwa.
Wewe mwenye kujua Kiingereza, mwenye miradi mikubwa, endelea kutufokea. Si tupo na maisha yetu. Tumevaa vijola vyetu hivi, maisha yanaenda. Ongeeni mnavyojua kuongea. Mzee unanidai gani na unanipiga sana?
Hamna sikupigi.
Bei gani?
Ngoja tumalizie moja wewe 4,000.
Ah, sitaki bwana.
Wallahi nakwambia.
Machungwa 4,000 shakula. Acha mambo yako bwana. Wewe naye ndio maana tunagombanaga bwana. Basi mimi usinipe machungwa. Hapa nimekula si machungwa, najua kama shilingi 2500.
Hamna.
Acha bwana. Yaani unanitengeneza hivyo umalizie moja 4,000. Hata ukikaa nusu saa hapa. Acha bwana wewe nao nyumbani bwana wewe.
Kweli nakwambia kweli.
Ah, huyu wa Uvinza Mkigoma mwenzangu huyu. Ah. Eh bwana, kofia yake ya Chama cha Mapinduzi tawi la wapi? Tawi la Kigamboni. Kumbe una akili.
Umeona?
Kajiongeza Chama cha Mapinduzi tawi la Kigamboni. Mjanja huyu. Oya, kwenye foleni akai pita pita familia huyu.
Mjanja.
Pita familia hiyo washamba nyie.
Umeona? Sio shamba.
Haya mapozi ya Wanyakyusa. Wanyakyusa wengi ndio wanapendaga mapozi ya hivi. Mdogo wangu Eliudi, mapozi yenu Wanyakyusa. Maua long time staili ya kupiga picha kwenye maua. Oya, staili ya Wanyakyusa hii kupiga picha kwenye maua. Oya, zamani. Mimi nairudisha sasa. Oya, safari Kizimkazi hiyo kwa mama tarehe 27 birthday. Wanyakyusa wanapendaga mapozi ya hivi. Mapozi ya Wanyakyusa. Oya, haya mapozi yao. Halo. Umerudi? Wewe umerudi shule?
Na watoto hadi benki.
Watoto wa benki.
Wewe mwanangu ulienda Wasafi unasoma sasa hivi nimekulipia ada. Haya mwanangu. Baadaye uje kuchukua hela matumizi. Haya mwanangu. Mwanangu anasoma karudi. Alienda Wasafi kama wewe unakimbiliaga Wasafi. Wewe Dida naye una dhambi nyingi. Wewe mwenyewe unapokea watu kwa mwenyewe umeachika Dida. Sasa mwalimu gani kwa mwenyewe huko nje ya ndoa?
Kuna watu wanakuja ndio tumagari tushauri bana.
Mimi nitakushauri ni nini? Wakati hao naomba ushauri ndio walikuwa wanasema Hafi sasa hivi mpige mawe kapita huku huyo kamkamate. Si unielewa? Hawa wanakuja kuomba ushauri. Wao ndio walikuwa wa kwanza miaka 4 ya nyuma. Kapita huku nenda kamkamate. Chukua hichi kampige nacho. Muwe kabisa kazidi huyo. Leo wanakuja wanaomba ushauri. Sasa mimi ushauri nimesomaje? Wapi nimesoma mpaka nikupe ushauri? Baadaye ukimaliza kuambia sina ushauri naomba chochote ulichokuwa nacho. Sasa jamani hii dunia. Kwa hiyo mimi nawaambiaga tushikeni nauli nendeni. Kwa sababu mimi sitaki kuongopa. Kwa hiyo nitajifanya mimi tena nishakuwa mshauri wa binadamu wenzangu, huo ni uongo. Mimi mwenyewe bado nataka nishauriwe. Hivi unajua nashindwa kuelewa, lakini wanajifunza.
Okay.
Yaani mimi ni mwalimu tosha. Sina kalamu, sina ubao, lakini akiamka tu asubuhi akiniona tayari elimu kaipata. Umetokea wapi mjomba?
Kasulu Kigoma.
Kasulu Kigoma. Binadamu ndugu yetu. Sasa wewe unavyoona kweli utapokuja wewe nikutoe na Lema bado hajaonekana. Kweli itakuwa sahihi? Kwa sababu Lema hajatoka bado, bali kajulikana kwenye jamii. Si unanielewa? Sasa mtu bado ninaye mikononi mwangu kama mwanangu. Bado uje wewe kichogo, bado uje wewe kichwa chako kama changu, hakina chogo, nitakuwezeni kweli? Tu kweli.
Utaweza baba, kwa mapenzi, kwa mapenzi yako.
Ameona staili mpya Dogo Lema akaenda nayo na wale mabwanga mabwanga yake. Dogo naye
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa nani Magomeni, salama.
Sawa, sitaki kumnyima mtu haki yake. Hebu wewe umeimba nini?
Aya, ngoja niimbe.
Haya, toa hilo dude lako kwanza.
hiyo ndio staili yake sasa, staili yake Doto.
Hiyo ndio style yako. Jicho lako zima bovu. Niambie ukweli. Hebu toa kwanza tuone. Toa kwanza nijiaminishe, labda kwanza ushoto. Kwa hiyo ni mzima. Jamani mmeona jamaa, ndo wasanii hao. Jicho lake kumbe zima. Kwa hiyo hizi ni swaga. Kweli jamani, hapa kuna kazi kubwa hapa.